Huyu ni mkulima. Hana furaha kwa sababu kazi inayompatia kipato inaathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sio yeye tu, ni sekta nzima ya kilimo. Hii inafanya wakulima kuhitaji mbinu mbadala. Kuna mbinu mbalimbali zinazoleta matumaini katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuongeza mavuno. Mkulima aliacha kukwatua ardhi kwenye mteremko, alilima kwa mfumo wa ngazi, alichanganya mazao ya kilimo na miti kwenye shamba moja na kuanza kutumia mbolea za asili. Pia alifanya umwagiliaji kwa njia ya matone ili kutumia kiasi kidogo cha maji. Mkulima alipata mafanikio na sasa ana furaha. Inashauriwa kujifunza mbinu zinazozingatia kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi ili kuongeza kipato na kupunguza gesi joto. Ujumbe huu umeletwa kwenu na shirika la Tanganyika Christian Refugee Service TCRS ikidhaminiwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Finland kupitia FELM.